Labani, inatosha sasa. Ni muda mrefu umepita tumekuja hapa. Naomba amka tuondoke.
La, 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama.
Pendo, nilitamani sana nikuone ukiwa hai.
Mwisho wa siku unaitumia ovyo ovyo kwa vitu ambavyo hata havikuwa na msingi, alafu unajikuta tayari umepoteza, umerudi katika umaskini.
Laban, labda pointi yako inalenga nini mpaka sasa? Maana umeniweka kwenye fumbo.
Namaanisha kimaanishwacho katika vitu vyenye maana, kisichomaanishwa kina maana kwenye vitu vyenye maana. Iko hivi, unajua Masala, wewe ni mtoto wa pekee hapa kwa mama yetu. Sasa yeye amepambana, amefikia hapa. Usitarajie kwamba kuna mtu mwingine atatoka nje ya familia hii kuja kurithi chochote kutoka hapa. Wewe ndo mrithi wa kila kitu. Wewe ni tayari ni mtu mzima, unajitambua. Isitoshe huna ndugu yako mwingine tofauti na mama yako na sisi marafiki zako. Inamaanisha kaka huna, dada huna, wala mdogo wako huna. Kwa hiyo sasa hizo pesa ambazo unazitumia kwa ajili ya kuenjoy, kustarehe na wanawake, sioni kama unazitendea haki. Hichi kitu nimekaa nacho kwa muda mrefu, lakini sasa jana usiku nimekaa nikatafakari, nikaona sio sawa nikiendelea kukaa kimya wakati wewe upo na nina uwezo wa kukuambia, maana wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ndio maana nimetoka nyumbani nikakufuata hapa ili nikueleze. Kusema kweli ni kitu ambacho kimekuwa kinanisuta kila siku. Nahitaji mtu ambaye anakuwa karibu yangu, at least tuendane ndani. Kwa hiyo hizo pesa ambazo unakuwa unazitumia kustarehe ni vyema ukazitumia kwa ajili ya kurekebisha hii nyumba. Bi mkubwa kapambana sana mpaka amefikia hapa. So usitegemee kwamba bi mkubwa ndo ataendelea kurekebisha kila kitu. Umri unaenda, alafu ukiangalia yeye tena haendi kazini, biashara yake ni kama hii anayoifanya hapa, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo hutakiwi kuwa mvivu. Hela yako unayoipata hakikisha at least, ni ushauri tu, lakini naomba ufanyie kazi. Rekebisha, karabati hii nyumba. Yaani at least na penyewe kuwe na mng'ao fulani hivi, panaonekane kwamba wewe ukitoka sehemu ni umetoka nyumbani kwenu na ukirudi unarudi kwenu. Umeelewa? Hata ukirudi hapo unakuwa unajisifia, yes, naenda nyumbani. Sio unarudi nyumbani unakuwa unafikiria mara mbili. Da, nikifika pale nyumbani, da, mazingira yenyewe yalivyo. Sijui kama unanielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na nitazingatia maneno yako. Kama nikijaliwa kupata hizo pesa ambazo unazizungumzia, nitarekebisha. Vipi? Leo tunatoka?
Yeah. Kwa leo ratiba zangu zimebana sana. Hapa penyewe nimetoka kwa heshima yako tu. Yaani nimeona ni kitu ambacho sistahili kukaa nacho moyoni, kwa sababu nitazidi kuumia mwenyewe. Yaani naweza kusema kwamba nitakuwa sina tofauti na panya. Naendelea kung'ata na kupuliza, ikiwa nasababisha kidonda kinazidi kuwa kikubwa.
Sawa, hiyo ni nzuri pia, na nitayatia akilini.
Okay. Mama yetu ametoka?
Yeah, mama kama kawaida yake kwenye mizunguko yake. Nadhani nitakuwa ameenda sokoni. Maana nimerudi hapa sijamkuta.
Bila shaka kaenda kuchukua miogo.
Nafikiri.
Okay.
Devota, sihitaji kuendelea na upuuzi ambao tumekuwa tukiufanya kila siku hapa ndani, kwa sababu Labani ni rafiki yangu, tena ni zaidi ya rafiki, naweza nikasema ni ndugu kwa sasa.
Sidhani kama kuna umuhimu wowote wa mimi kuendelea kumsaliti kwa kutembea na mke wake. Naona kabisa simfanyii sahihi, kwa sababu Labani amekuwa ni mtu wa karibu sana upande wangu na amekuwa ni mwenye kunishauri baadhi ya mambo ya msingi kabisa katika maisha yangu. Hivyo sioni kama kuna haja ya mimi kuendelea kumsaliti. Mimi ninachokiona kwa sasa, mahusiano yetu yaishie hapa. Ni heri nikaanza mwanzo mpya, nitafute tu kazi ya kufanya, kwa sababu hata mimi nishachoka lawama, kebei, fedheha nyumbani kwetu, kuonekana sina msaada wowote nyumbani kwetu. Ni heri nikatafuta kazi ya kufanya kuliko kuendelea naye mahusiano.
Calm down boy and relax. Nilishakuahidi itakuwa siri na nakuhakikishia kuwa itabaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe, na hata kuja kujua lolote katika siku zake zote za maisha. Na umesema unahitaji kutafuta kazi, na bila shaka lengo la kutafuta kazi ni kwa ajili ya kupata pesa, si ndio? Oh, nikutoe hofu tu. Mimi nitakupa hiyo pesa, maana sihitaji utumie nguvu kubwa kwenye hilo. Najua mtaani ni pagumu na upatikanaji wa pesa ni mgumu pia. So ni wewe tu kuniambia unahitaji shilingi ngapi na baada ya muda gani.
Devota, mimi sihitaji pesa kutoka kwako. Ninachokihitaji tuyastopishe mahusiano. Kama pesa nishakwambia nitatafuta kazi ili niweze kuzipata hizo pesa, ila sihitaji kuendelea kumsaliti rafiki yangu.
Be free Masara. Shida nini? Kuwa huru. Nimekwambia hiyo pesa mimi nitakupatia. Ni wewe tu kuniambia unahitaji kiasi gani na baada ya siku ngapi. Hauna haja kutumia nguvu kubwa kwenye kutafuta hela.
Kama utanipatia 50,000 kila wiki, inatosha kabisa kukidhi mahitaji yangu.
Oh, wow. 50,000. Mimi nitakupa laki. 'Cause hizo 50,000 ambazo unazizungumzia kwangu mimi huwa nazishikashika tu mara kwa mara. Maana mume wangu huwa ananiachia kama matumizi ya siku. So be free tu, utapata.
Umesema utanipa laki?
Yeah.
Unamaanisha 100,000? Really?
Yeah. I promise you nitakupa laki tena kila wiki.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi. Ona machozi yanatoka, asa nawaza itakuwaje ukinitoka. Nafsi taacha mwili, kitabaki kitendawili, ila kuvuja kwa paka.
Yake wa karibu, itakuwaje masala akigundulika natoka na Devota mke wa Labani.
Tila best yangu, nafikiri unatambua kwamba wewe ndio rafiki yangu wa karibu ambaye ninamshirikisha kila kitu kwenye maisha yangu.
Natambua hilo kaka.
Kuna jambo ambalo unahitaji tushare hapa ili tuweze kupata suluhisho. Leo katika pitapita zangu nimekutana na binti moja hivi Mbezi kule ndani ndani. Kusema ukweli, kwa jinsi ambavyo amenielezea na jinsi alivyokuwa anaonekana, ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu na anahitaji msaada.
Pole sana kwa changamoto kaka. Kwa hiyo baada ya kukutana na binti Mbezi, wewe umechukua hatua gani mpaka sasa hivi baada ya kuelezea shida zake zote?
Mimi nimechukua jukumu la kumsaidia. Yaani mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza yupo nje pale na begi lake. Sasa lengo la kuja huku kwako, kwanza kabla sijafika nyumbani, nimefikiria nikaona kule ninaishi na mke wangu. Sasa nikienda na mwanamke tena yanaweza yakawa mambo mengine ambayo yakapelekea labda kunivurugia ndoa, si unajua tena. Kwa hiyo ikabidi nije huku kwanza, kama kuna uwezekano nimwache hapa kwako, tumsaidie labda hata kwa siku mbili tatu hivyo, wakati tunamhangaikia apate hata kazi, baadaye aweze kujikimu, aweze kupanga kuendelea na maisha yake mengine.
Kwa hiyo umekuja hapa kuniomba ili aweze kukaa hapa baada ya siku kadhaa, muda anatafutiwa kazi. Sasa kaka, chapo kitakuwa ni kipengele, kwa sababu unaelewa yule pale ni mtoto wa kike na mimi ni mwanamume, alafu nakaa chumba kimoja na mazingira yenyewe kama unavyoona hivi kaka. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mimi kuweza kufanyaje kupumzika naye hapa. Mimi labda nikushauri kitu kimoja. Kama shemeji kule nyumbani unahisi atasumbua, unaweza tukampangia lodge hata ndani ya siku 3 hivi ili kuangalia utaratibu wa kazi. Naamini kazi itapatikana kwa sababu hapa kazi ni nyingi sana. Ila sema ni uhitaji wake tu wa kazi.
Kusema ukweli, unajua kama tayari nimeuiwa kwa ajili ya kumsaidia huyu binti, sioni kama roji ni sehemu sahihi. Ni sawa, tunao uwezo wa kumpangishia roji, lakini sio salama kabisa kwake, na ndo maana nimekuja naye huku kwako nikiamini kabisa hapa kuna usalama muda wote.
Kaka, ningeweza kumpisha kwa usiku wa leo, lakini ratiba zangu ni nyingi, kuna mambo kidogo nayaweka sawa. Leo na mpango wa kukesha, ila nina ushauri juu ya hili. Ungeenda naye nyumbani kwako, naamini mke wako atakuelewa. Kama asipokuelewa utanipigia simu, lakini mimi naamini atakuelewa kwa sababu mke wako mbona ni muelewa.
Sawa, mimi nafikiri nimekuelewa na ushauri wako ni mzuri sana, na chochote kitakachoendelea nitakujulisha.
Hamna shida, karibu sana.
Acha mimi niwahi, si unajua tena binti nimemwacha kwa muda mrefu pale, asije akafikiria namna gani.
Basi kaka, hamna shida, karibu sana.
Baada ya yote, huyu binti amefanyika kuwa baraka kwenye maisha yangu. Bila yeye ina maana ningezidi kuishi katika kiza nikiamini nipo katika nuru.
Kaka samahani,
Za saizi?
Safi, kwema.
Kwema. Samahani, naomba kuuliza kitu.
Bila samahani dada.
Kuna kijana anaitwa Jevinus. Ninamtafuta, ni ndugu yangu. Nilikuwa naomba kama unamfahamu au anaishi mtaa huu. Kama unapafahamu anapokaa, unipeleke au nielekeze, maana yule ni muhimu sana kwangu, ni ndugu yangu. Nakuomba kakaangu.
Dadangu, huyo mtu ulionitajia kwa hapa mtaani kwetu hapa sije kulisikia hilo jina. Na kama yupo basi ni mgeni, amehamia siku mbili hizi hizi tu, kiasi kwamba mimi simfahamu. Maana mimi ni mwenyeji sana katika mitaa hii. Je, huyo mtu hauna mawasiliano yake?
Hapana, sina kaka.
Hata picha yake pia dadangu?
Sina. Yaani sina kila kitu. Ndio kwanza nimefika hapo unaponiona.
Sasa dada, unaanzaje kumtafuta mtu ukiwa huna mawasiliano yake wala hata picha yake? Na huu mji ni mkubwa sana, kuna watu tofauti tofauti wanaishi. Unahisi unaweza ukampata kwa njia hiyo?
Kaka, naomba nisaidie. Mimi nikiona nitamjua. Hakuna haja hata hiyo picha wala namba zake za simu. Mimi ukinipeleka tu anapoishi, mimi nitafurahi sana kakaangu kunisaidia.
Da, pole sana dadangu. Sidhani kama unaweza kumpata mtu kwa njia hiyo unayotumia wewe. Vipi? Unakaa maeneo haya?
Hapana, hivi unavyoniona ndo nimefika leo kutoka mkoa. Na yeye kijana anayemtafuta aliondoka kijijini akiamini kwamba ndugu zake wote wamekufa kwa ajali mbaya ya moto. Lakini ukweli sio hivyo. Ukweli ni kwamba familia yake wote walipona na mmoja wapo ni mimi hapa, ni dada yake mkubwa ambaye nimekuja kumtafuta huko.
Mimi niko tayari kukusaidia.
Pendo, ina maana bado umeendelea kusimamia msimamo wako? Hautaki kunipa nafasi hata kidogo. Kumbuka nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Sila, nakuelewa sana, ila sidhani kama na maneno mapya ya kukwambia. Msimamo wangu mimi ni ule ule.
Kwa nini usinipe nafasi Pendo? Nakupenda mwenzako.
Nafasi iliyokuwepo ndani ya moyo wangu ni mtu mmoja tu ambaye naye hangaika kumtafuta usiku na mchana.
Ya Mungu ni mengi, pengine alishakufaga huyo unayemtafuta, lakini bado umeng'ang'ania kumtafuta. Kwa nini usinipe nafasi mimi ambaye nipo? Kumbuka nakuhitaji sana, ujue kwenye maisha yangu. Hakika ukinipa nafasi mimi hutohangaika kama unavyohangaika kumtafuta huyo. So please, nakuomba give me a chance. Hakika utajivunia kuwa na mimi.
Na hata kama ikitokea amekufa, siwezi kukata tamaa mpaka nilione kaburi lake.
Da, basi mimi nimekuelewa. Lakini wakati unaendelea kumtafuta huyo unayemtafuta, tambua kwamba kuna mtu yupo anakupenda sana.
Sawa, lakini ninachokuomba urafiki wetu usife, uendelee kuwa hivi hivi.
Sawa, nimekuelewa.
Basi mimi naondoka.
Hamna shida, ufike salama huko unakoenda.
Itakuwaje upendo akimpata Labani? Itakuwaje?
Mpe.
Ngoja nimpe, maana hajanywa maji tangu asubuhi.
Alikuwa na kiu sana. Sawa.
Nadhani hajanywa maji.
Kuwa huru na kuwa na amani kabisa. Na kuhusu mama yangu, wala usiwe na wasiwasi naye. Ni mtu mmoja muelewa sana. Wala ana mambo mengi.
Masala.
Naam mama.
Wewe nani? Yaani mwanangu, kweli? Yaani unadiriki kunificha mpaka una mwanamke amezaa mpaka mtoto mwanangu tunaletea hapa nyumbani. Kweli kabisa mwanangu. Eh?
Mama, umsana nimekutana naye barabarani tu. Alikuwa na shida. Kwa hiyo ikabidi jinaye hapa nijue jinsi gani ya kumsaidia.
Kwa umekutana barabarani umemzoa tu umemleta hapa nyumbani, si ndio? Kwa hiyo siku hizi baba huruma. Ukikutana na mtu watu unabeba unaleta nyumbani, si ndio? Hivi una akili kweli kichwani zinafanya kazi?
Mama, tafadhali naomba tuongee nje kidogo. Usijali.
Sawa.
Naenda kuzungumza naye na imani atanielewa. Kuwa na amani, sawa?
Hivi mtoto una shida gani? Niambie una shida gani mwanangu? Yaani umefikia hatua ya kunivunjia heshima kiasi hiki mwanangu? Kweli kabisa. Sasa nisikilize. Kamtoe mwanamke ndani, simtaki nyumbani kwangu. Wewe mwenyewe maisha yako Masala hayaeleweki. Leo hii unilete mizigo tena ndani. Sitaki baba. Katole mwanamke wako ndani, sitaki kumuona.
Mama, yule sio mwanamke wangu. Na kama angekuwa mwanamke wangu, nisingeweza kumleta hapa nyumbani. Kwa sababu najua sio heshima nzuri na wala sio adabu nzuri. Hata kama kweli sina adabu kiasi hicho, lakini siwezi kumleta mwanamke wangu hapa nyumbani. Pamoja na mambo yangu yote ya kijingajinga ninayofanya, lakini bado siwezi kufika hatua hiyo kumleta mwanamke hapa nyumbani. Sikiza nikwambie mama, yule msichana mimi nimekutana naye barabarani na amenielekeza shida yake. Na mimi nikaona sio mbaya kumsaidia, kwa sababu pale unapomuona ametoka mkoani tena leo hii na yuko na mtoto mdogo vile, na isitoshe nimemkuta katika mazingira ambayo si unajua hali yetu ya mvua inanyesha nyesha. Kwa hiyo nikaona sio mbaya mimi kumsikiliza na kumsaidia shida yake. Amesema kuna mtu anamtafuta ambaye anadai kuwa ni ndugu yake, anaitwa Jovinus. Lakini nimemuuliza kwa upande wa mawasiliano na huyo mtu, kasema hana mawasiliano naye. Na pia labda ana picha yake, kasema pia picha yake hana. Na mimi nilivyoangalia kwa mazingira jinsi yalivyo, anaweza akazunguka mchana kutwa na mpaka kiza kinaingia asiweze kumpata huyo ndugu yake. Hivyo basi nikaona sio mbaya kumleta hapa nyumbani, akae hapa siku mbili tatu ili aweze kumtafuta ndugu yake kiurahisi.
Masala mwanangu, mimi nimekuelewa, ila mimi natamani kumsaidia. Lakini maisha hapa nyumbani mwanangu unajua. Leo tumepata, kesho tumekosa. Hasa itakuwaje na ubinti ana mtoto?
Kwa sababu ana shida, itabidi aishi kulingana na maisha yetu jinsi ambavyo tunavyoishi. Alafu mama, kingine usisahau kuwa kila mgeni na baraka zake. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Naomba tumsaidie mama yangu. Isitoshe na mtoto mdogo. Wewe unafikiria sisi tusipomsaidia sisi atamsaidia nani?
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Twende basi tukaongee naye tumsaidie.
Hayo sasa ndio roho yaacha kuyazungumza muda wote.
Binti yangu, pole sana kwa matatizo.
Aje. Nashukuru sana mama.
Maana mwanangu amenielezea, pole sana. Ila sasa huyo ndugu yako unayemtafuta huyo, unajua sasa hivi vijana kutoka kwa vijijini wakija huku mjini wanabadilisha majina. Sasa sijui una picha yake ili tupate waraka wa kumpata.
Hapana mama, sina picha yake, sina hata namba, lakini nikimwona mimi namfahamu. Ni hivyo tu mama.
Basi sawa, hakuna kilichoharibika mwanangu. Ila unajua sisi kwetu sasa hivi akija mtu hivi kama atambuliki, lazima tukatoe taarifa kwa mjumbe. Kwa tutatoka hapa tutaenda kwa mjumbe kufuata taratibu, afu tutakuwa pote pamoja hapa, usijali, sawa? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ondoa mashaka kabisa, tuko pamoja. Utakaa hapa mpaka ndugu yako atapopatikana.
Nashukuru sana kwa msaada wenu. Wewe pamoja na kakaangu hapa mmenisaidia sana, maana nilikuwa nawaza nikifika jioni itakuwaje. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Binti yako anaitwa nani?
Anaitwa Martha huyo.
Martha.
Ndio, itakuwaje ukweli ukiwa wazi? Itakuwaje Upendo akimpata Labani? Itakuwaje ndoa inayomtafuta Labani? Itakuwaje Sira akigundua ukweli kwamba wanayemtafuta Upendo ni rafiki yake wa karibu? Itakuwaje Masala akigundulika natoka na Devota mke wa Labani? Itakuwaje moyo wa Sira naye anampenda Upendo? Itakuwaje?
Haiwezekani. Nimemtafuta kwa kipindi kirefu sana, lazima nitampata tu. Siwezi kukata tamaa kirahisi. Ingalikuwa nimetumia muda mrefu sana huko nyuma kumtafuta. Ninaamini siku moja nitampata tu. Dada, samahani.
Bila samahani.
Dada, kwema?
Kwema.
Samahani, kuna mtu namtafuta. Huenda unaweza kumfahamu, ngoja nikuonyeshe picha.
Sawa. Hapana, simfahamu.
Hujawahi kumuona hata kidogo?
Sijawahi. Huu mtaa wanaishi watu wengi sana. Kwa hiyo ili umpate mtu unayemtafuta inabidi uache kazi ufanye kazi.
Basi sawa, asante.
Sawa.
Nje kuna hewa nzuri sana.
Ndio, kuna upepo mzuri.
Na ndio maana napenda kukaa hapa kumbe.
Yaani ukikaa hapa unasikia kama unapulizwa na feni. Upepo wake ulivyo mzuri. Hadi la.
Mary,
Abe.
kwetu huku unapaonaje?
Mimi ninavyopaona huku kwenu kuzuri sana. Cha kwanza kuna upepo mzuri. Mazingira yake mazuri. Ukikaa hapa nje kama unapulizwa na feni, yani mpaka ya raha yani.
Sawa, kama unafurahia hata mimi pia nafurahi kukuona ukiwa na furaha. Alafu Mary, inaonekana baba mtoto alikuwa anafaidi sana, unajua eh?
Unamaanisha nini?
Mtoto na rangi ya mtume, jicho kama umekula kungumanga, una mwili laini, yaani kiasi kwamba namna jamaa simu zitakuwa haziishi, anajua anaibiwa muda wote ule. Unajua Mary, toka umefika hapa nyumbani najiona mtu tofauti sana. Najihisi pia kuna kitu kimeongezeka ndani ya mwili wangu. Tukiacha tu furaha, kuna hisia zinaniambia nikukabidhi moyo wangu uishi ndani yako. Kiukweli Mary, tokea umefika hapa najiona kabisa kuna nafasi inatuweka karibu mimi na wewe. Sidhani kama wewe mwenyewe umeiona, na hata kama umeiona sidhani kama umeichukulia kiuserious zaidi. Ila naomba unipe nafasi katika maisha yako. Nahitaji kuwa na wewe kimahusiano ya kimapenzi.
Na kusikia unavyoongea, lakini sikiliza nikwambie, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Japokuwa babake mtoto alinitelekeza kipindi na ujauzito. Kwa sasa siko tayari kuanzisha mahusiano. Isitoshe, nishakueleza kila kitu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Nilikueleza kwamba mimi namtafuta mdogo wangu. Kwa hiyo kuingia kwenye mahusiano kwa sasa itakuwa uongo kaka Masala. Mimi kwa sasa siko tayari kuingia kwenye mahusiano.
Mary, kuanzisha mahusiano na mimi haimaanishi kwamba heshima yetu itashuka. Heshima itabaki kuwa pale pale tu, kwamba mimi ni Masala na wewe ni Mary. Alafu ukisema kwamba baba mtoto wako amekutelekeza, hauoni kama hiyo ndio itakuwa njia rahisi au njia nzuri ya mimi kuwa baba wa Martha? Mary, sijaona kama kuna umuhimu wowote wa kusubiri mpaka hiyo kazi iliyokuleta huku imalize. Alafu kama nilivyokuambia toka hapo awali, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kukusaidia ili kuweza kumpata huyo ndugu yako. Martha, njoo. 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 Njoo.
Pole.
Na ni mgomvi. Mchokozi nini? Unakuwa nini?
Mogo kakupa bibi. Mary, sidhani kama kuna haja yoyote ya kusubiri hiyo kazi ambayo imekuleta huku ya wewe kumtafuta ndugu yako. Isitoshe, nimekuahidi toka siku ile nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha tunampata huyo ndugu yako. Alafu pia sidhani kama unaweza ukaingia kwenye haya mahusiano yatakufanya wewe usahau kuifanya kazi ambayo imekuleta huku. Basi kama unaona inashindikana, basi hata mara moja tu, mwenzako kichupa kimejaa. Mary, njoo chumbani tuongee.
Chumbani? Nije chumbani tuongee nini sasa?
Hivi ni kitu gani ambacho ukielewi hapo? Nimekwambia njoo chumbani tuzungumze.
Kwa nini tusizungumzie hapa?
Sio nataka nizungumzie labda unielewe. Alafu mtoto ameamka. Nimemchukua yuko chumbani kwangu. Ndio maana nakuita uje umchukue.
Mama, vipi mwanangu?
Bena. Safi tu, kwema huko.
Kwema, nimetoka matembezi matembezi hapa vipi?
Safi.
Leta vipi?
Salimia bibi.
Niamkie. Ah, wewe. Vipi mbona una mizigo?
Mama, hapa ni kwamba tunaondoka.
Mnaondoka?
Yaani mama, nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo hapa naenda mkoani.
Mbona mapema hivi mama, safu ghafla? Eh? Kuna kitu gani mwanangu, niambie. Maana mimi Masala namjua mwanangu mwenyewe namjua. Au kuna kitu amekubuguzi?
Hapana mama, hajanibuguzi kitu chochote. Lakini mama, napenda kushukuru kwa hizi siku zote ambazo nimekaa hapa, siku mbili tatu hizi, nashukuru mmenistiri sana. Mungu awabariki. Japokuwa naondoka, lakini na imani nitarudi kumtafuta mdogo wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa inabidi tukatoe taarifa kama mwanzo tulivyotoa taarifa. Kwa sababu ulivyokuja tulitoa taarifa. Na hivi ndivyo unavyoondoka inabidi tukatoe taarifa kwa mjumbe. Si umeelewa?
Haina shida mama.
Basi sawa, twende basi tukatoe taarifa.
Sawa.
Labani, unajua tokea nikwambie ukweli wa kuhusu mke wako na ukamfukuza pale nyumbani, nimekuwa ni mtu wa kuishi na wasiwasi na kujilaumu kila wakati na kujutia kwa nini nilikwambia ukweli. Sikujua kama ungechukua maamuzi magumu kiasi hicho.
Lisa, mimi nafikiri kama sio wewe, huenda mpaka sasa ningekuwa naishi katika uongo. Umenisaidia sana.
Nilifanya tu kile ambacho niliona ni sahihi kwa upande wangu, lakini siishii kujilaumu mimi mwenyewe.
Hapana Lisa. Umefanya zaidi ya kunisaidia. Na umenionyesha kuwa katika hii dunia bado kuna watu waaminifu. Hivyo basi, sioni kama kuna haja ya wewe kuendelea kujilaumu. Aliyakuwa kitu ambacho uliniambia ni ukweli ambao umefanya maisha yangu yaweze kuwa huru. Nina kila sababu ya kusema asante kwa kuokoa maisha yangu. Unajua Lisa, toka tulivyoanza kuwa karibu, kila napofumbua mboni za macho yangu naona kabisa kuna amani fulani hivi naipata katika moyo wangu, hasa napoitazama sura yako. Nafikiri Mwenyezi Mungu wakati anakuumba alikuwa ametulia sana.
Unamaanisha nini?
Kipi usichokielewa hapo mrembo? Namaanisha kwamba kila napopumua, hewa inapotoka na kuingia, moyo wangu unazidi kukupenda na kupenda kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu.
Basi sawa, ngoja mimi nitangulie nyumbani.
Lisa.
Akimpata Labani, itakuwaje ndoa inayomtafuta Labani? Itakuwaje Sira akigundua ukweli kwamba wanayemtafuta Upendo ni rafiki yake wa karibu? Itakuwaje Masala akigundulika anatoka na Devota mke wa Labani?
Nimekutafuta kwa kipindi kirefu sana Labani, na sijui kama bado unanikumbuka. Nimekumisi sana mwenzio.
Kweli mapenzi upofu, ukipenda uoni, usikii uambiliki, unang'ang'ana ukomi.
Halo dada Pendo.
Abe.
Kuna mtu amekuja hapa nyumbani anakutafuta.
Nani?
Amesema anaitwa Laban.
Umesema nani?
Amejitambulisha anaitwa Laban.
Mungu wangu. Hatimaye nimempata.
Moyo wangu nalia kimya kimya, sauti yako ni dawa tamu sana, nakuita usiku na mchana.
Macho yako ni bahari ya siri,
Mapigo ya moyo yanasema siri,
nafsi yangu ni yako kabisa.
Za saizi.
Salama dada, karibu.
Ni sumu lakini ni yangu,
Hakuna mwingine
kama wewe. Dangerous love, tunateseka lakini hatuwezi kuachana. Dangerous love ni yetu, maumivu matamu.
Hello. Hivyo una uhakika huyo aliyejitambulisha ni Laban?
Ndiyo dada, amekuja na mwanamke mmoja.
Mwanamke?
Ndiyo.
Basi sawa, wakaribishe ndani, nakuja sasa hivi. Labani amerudi. Lakini sasa huyo mwanamke ni nani aliyeambatana naye? Ina maana ameoa au mbona sielewi?
Je, itakuwaje ukweli ukiwa wazi? Itakuwaje Upendo akimpata Labani? Itakuwaje ndoa inayomtafuta Labani? Itakuwaje?
Karibuni sana. Jisikieni kama mpo nyumbani.
Mimi nafikiri kwa upande wako hauna haja ya kuendelea kuwa na wasiwasi. Hapa ni sawasawa na nyumbani tu.
Basi hamna shida. Mimi nipo nje naendelea na majukumu yangu.
Tambo sana hapa.
Huyo Upendo kwa jinsi anavyoonekana alikuwa ni mtu wa kipekee sana, si ndio?
Alinisaidia kipindi ambacho mimi sikuwa na pakula wala pakulala. Hata mavazi yangu yenyewe ilikuwa ni shida. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye siwezi nikamzungumzia kwa urefu, lakini ni mwema.
Kwa hiyo pamoja na wema wote aliokufanyia, hajawahi kukudai chochote?
Hapana, hapana, hajawahi kunidai kitu chochote. Na hiyo nafikiri ni kwa sababu tulikuwa tunachukuliana kama kaka na dada tu.
Sio kila mtu ana moyo kama huo.
Yeah, na ndio maana nimeamua kuja kumshukuru. Ana moyo wa kipekee sana. Na ningesema labda nisifanye hivi kuja kumshukuru, ningeonekana ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu ni mema mengi ambayo amenifanyia.
Kuna taarifa mbaya nimeipokea.
Taarifa mbaya? Taarifa gani?
Bosi Pendo amepata ajali.
Ajali?
Una uhakika na hicho unachokizungumza?
Labani, inatosha sasa. Ni muda mrefu umepita tumekuja hapa. Naomba amka tuondoke.
Pendo, nilitamani sana nikuone ukiwa hai. Nilitamani kuona ukizipokea shukrani zangu Pendo,
lakini yote na yote imekuwa ndivyo sivyo kabisa. Natambua ulikuwa ukinitafuta kwa kipindi chote hicho,
lakini jitihada zako hazikuzaa matunda. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yako. Nitakukumbuka sana.
Nimekuja na maneno ya mwisho yasiyobeba uzito wako. Kifuniko kimekaa tayari, lakini macho hayakubali. Ningekupa dunia yote kabla ya jua kuzama.
Pendo, safari yako ni safari yetu.
Usijali, mimi nipo pamoja na wewe, lakini kwa sasa wewe haupo sawa. Mimi nitakusaidia kuendesha gari mpaka nyumbani.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Kwani juzi ulivyoniambia kwamba unaenda msibani, hukunielesha vizuri maana ulikuwa na haraka. Kwani ule msiba ulikuwa wa nani yako?
Alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nikaweka malengo ya kumuoa. Lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi yangu. Kabla hajanipa jibu ambalo nilikuwa natarajia kutoka kwake, ndio tukawa tumempoteza.
Pole sana kakaangu. Natambua mapenzi yana nguvu sana. Lakini pia kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Naamini Mungu atakuandalia mwingine ambaye mtakuja kupendana sana zaidi ya huyo.
Ni sawa, lakini ni vigumu sana kuzoea. Na mimi taratibu taratibu nitaenda nitakaa sawa. Na mimi naamini kuna siku nitapata mwanamke ambaye nitampenda, ambaye tutapendana na tukaanzisha maisha mengine. Anyway, vipi lakini? Jana ulirudi ukiwa umechelewa sana na ulikuwa umechoka. Sikutaka kukusumbua, lakini itakuwa ni vyema ukiniambia umefikia wapi kuhusu swala la kumtafuta ndugu yako.
Da, yaani kakaangu, bado ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kila anayejaribu kumuuliza ananiambia nimuoneshe picha, mara ananiuliza na mawasiliano yake, kwa hiyo bado yani ni ngumu sana.
Natamani kujua kitu kimoja. Ilikuwaje huyo ndugu yako akatoka huko kwenu akaja huko na umekuja kumtafuta? Kuna nini hapo katikati ambacho sikielewi? Au kuna siri gani hapo ambayo mimi sielewi?
Yaani kakaangu, huyo ndugu yangu aliondoka nyumbani kijijini akiamini kwamba ndugu zake wote walikufa kwa ajali ya moto, jambo ambalo lilikuwa sio kweli. Na namtafuta kwa sababu wazazi wetu wamemtafutia mke wa kuoa huko kijijini. Kwa hiyo inabidi nifanye iwezekanavyo juu chini nirudi naye. Na nikisema labda nirudi mimi peke yangu, wazazi wetu hawatonielewa.
Da, ina maana bado hizo mila zipo za wazazi kuwatafutia mtoto wao wake wa kuoa. Okay, akili yangu ikishatulia nitaangalia namna naweza kukusaidia ili kumpata ndugu yako. Lakini kwa leo nakuomba ungeenda mtaani uendelee kumtafuta. Wewe unaweza kumpata kwa sababu hujui utampata lini. Unaweza ukapuuza leo, kumbe ndio ilikuwa siku ya bahati ya kumpata.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. Mungu akubariki kwa moyo wako mzuri. Ni nadra sana karne hii kupata kijana kama wewe mwenye moyo mzuri kama hivi. Isitoshe nikiangalia chumba ni kimoja, lakini tunaishi kwa kuheshimiana kama kaka na dada. Mungu akubariki sana kakaangu.
Sawa, usijali, ila ni kutokana na malezi ambayo nimelelewa na wazazi wangu.
Mbona hauko sawa? Shida nini?
Sijui na mkosi gani. Mwanamke niliyempenda kwa muda mrefu sana, Na niliweka malengo kwake. Nilitamani siku moja awe mwanamke wangu wa ndoa. Lakini huwezi kuamini, juzi tu hapo tumetoka kumzika. Alipata ajali mbaya ya pikipiki, na mimi ndio niligharamikia matibabu, maana ndugu zake walichelewa kufika. Mbaya zaidi, hata jibu tu alikuwa hajanipatia kwamba labda yuko tayari kuwa na mimi au la. Na siku ambayo nilimwandalia zawadi nzuri ya kumhakikishia ya kwamba sitaki kumchezea, nahitaji kumuoa, ndio siku ambayo tulimpoteza.
Pole. Pole sana.
Mbona kama umekuwa out of mood baada ya kuelezea kilichonitokea?
Hakuna kitu ambacho kinauma kama msiba. Msiba unauma, asikwambie mtu. Ni kumbukumbu zimenijia tu kidogo, lakini sio jambo la muhimu sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, kwa sababu kila kiumbe kilicho hai lazima kitakufa. Namaanisha kwamba kila kiumbe lazima kitauonja umauti. Hata mimi unavyoniona hapa, nimetoka makaburini.
Makaburini? Ulienda kufanya nini huko?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi alizikwa juzi, lakini sikubahatika kupata nafasi ya kuhudhuria msiba. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeenda kutembelea kaburi lake. Hata hivyo, wakati narudi njiani nikaona sio vyema kunyoosha moja kwa moja kwenda nyumbani bila kuja kukuona, maana ni muda kidogo hatujaonana vile vile. Kwa hiyo nimemwacha mke wangu aendelee na safari kwa sababu tayari anajua kudrive, alafu mimi nimekuja huku kwako nikuone.
Ni sahihi sana, maana umefanya jambo la maana kumfundisha mke wako kudrive, kwa sababu nakuta mwanaume na gari lakini mke wake hajui kuendesha.
Lakini kwa upande wangu mimi naona ni jambo la kawaida, japo sikatai kwamba hiyo mada uliyoizungumzia si sawa, ni sawa, wapo wanaofanya hivyo. Lakini vipi huyo bibi ambaye unasema kwamba ulikuwa umempenda, naweza kumfahamu hata kwa picha?
Ya, unaweza kumfahamu, ngoja nikuonyeshe picha yake.
Shemeji yako anapiga, subiri kidogo, samahani. Mke wangu. Yaani tumeachana dakika chache tu hizi, lakini tayari ushanimisi mpaka unanipigia simu. Bila shaka hata nyumbani bado hujafika kabisa.
Pole sana kaka. Mke wako amepata ajali. Amepushiwa na treni.
Nimesimama hapa kimya, shanga bado una joto, jina lako linauma kwenye koo langu leo. Maua yamenyauka taratibu, mikono yangu imepotea. Nilikuona mara ya mwisho ukihema pole pole, sasa upepo unajibu kwa sauti ya mbali.
Mr. Laban, kama unakumbuka vizuri, siku aliyopata ajali mke wako, tulikuwa wote nyumbani kwangu, na kabla hatujapata taarifa hiyo ya ajali, kuna maneno uliyazungumza ambayo ukiyazingatia yatakutoa kwenye hali ulionayo. Ulisema kila kiumbe kilicho hai lazima kitauonja umauti. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu atujalie mwisho mwema. Kwa hiyo hata shemeji kaumaliza mwendo, safari yake imefika mwisho. So usiendelee kulia, maana unakoelekea utakufuru ukiendelea kulia kama hivi.
Nakuelewa sana rafiki yangu, lakini kwa nini imekuwa mapema kiasi hiki? Nilitamani hata angesubiri tukapata mtoto ambaye angebaki kuwa kumbukumbu ya maisha yetu. Kwa nini? We mwenyewe unatambua kabisa. Mara ya kwanza nilikuwa na shemeji yako Devota, lakini alikuwa ni msaliti msaliti kama vile. Huyu wa pili sasa naye ndo hivyo mapema kaondoka, sijabaki hata na kumbukumbu yoyote kwenye maisha yangu. Kwa nini? Au mimi katika hii dunia sipaswi kuishi na mwanamke? Sitakiwi kuoa? Mi nachoka, nachoka.
Laban, pole sana, naelewa kuwa inauma sana, lakini ni mojawapo ya maisha. Ulimpenda sana shemeji, lakini ndio hivyo kashatutoka. Wa kwanza yule shemeji Devota alikuwa ni msaliti msaliti, ukaamua kumfukuza, ulifanya jambo zuri sana. Na huyu wa pili uliyempata ulitegemea na utakuwa tumaini lako, furaha yako, lakini ndio hivyo katutoka. Kwa hiyo itabidi ukubaliane na hali kaka, ukubali kuendelea na maisha mengine. Naamini kuna siku Mungu atakuletea mwingine tena ambaye atakuwa ni faraja kwako. Mtapendana, mtazaa watoto, mtapata furaha. Kwa hiyo nakuomba tu rafiki yangu, jaribu kusahau, uanze maisha mengine mapya.
La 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 la. La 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini.
Mary, leo sitolala huku, nimekuja kuangalia mnaendeleaje. Ingawa msiba umeisha tayari, lakini itanilazimu nirudi kwa sababu Labani bado hali yake haijakaa sawa.
Usijali kaka, sisi tuko salama, tunaendelea vizuri.
Hata akiba ya chakula na mahitaji uliotuachia bado haijaisha. Kwa hiyo sijali, kila kitu kiko sawa.
Okay, sawa. Nafurahi kusikia hivyo. Lakini vipi kuhusu kumtafuta ndugu yako Jovinus? Kuna mafanikio yoyote kweli? Oh, pole sana. Na pia usijali. Labda na akishakaa sawa na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, tutaanza kulifuatilia swala kwa nguvu zote na imani tutampata ndugu yako.
Asante sana kaka. Mungu akubariki kwa yote unaonisaidia.
Okay, sawa. Kuwa na moyo wa subira, mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo acha mimi niwahi kule nikamwona Labani, maana nimwacha amepumzika.
Labani, toka mwanzo nimekuuliza, lakini hujanipa jibu lolote mpaka sasa. Hivi ni nini kinachokusumbua? Alafu mbona shemeji sijamuona tangu nije? Au utakuwa mmevurugana? Naomba unieleze, maana tangu ulivyokuja una kisirani, unalia, umeshika kisu, au na mimi hata amani ya kulala. Nieleze shida nini? Maana naweza nikakusaidia.
Mwenye demu wake kamchukua na mwenye mke nimebaki mikono mitupu. Laiti kama ningejua kwamba pesa ni kila kitu kwenye maisha, kabla ya kuwa na mwanamke unatakiwa upate pesa, basi nguvu zangu zote ningewekeza kutafuta pesa. Kwani ni kitu gani ambacho nilitakiwa kukifanya na sikufanya? Ni kitu gani ambacho huwa wanafanya wenzangu ambacho mimi nimeshindwa kukifanya nje na pesa? Ina maana ameshindwa kunivumilia.
Atajuaje kwa siku ambazo amevumilia za nyuma zilizopita ni mafungu tu 6, bado fungu moja la 7 tukamilishe. Naumia. Naumia Fizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kaondoka kwa ajili ya pesa? Mbona unanichanganya? Shemeji namjua mimi ni mvumilivu sana.
Roho inauma sana, moyo unazama.
Kama aliweza kuvumilia kipindi kigumu mlichokuwa mnapitia, iweje iwe sasa?
Sasa upepo unajibu kwa sauti.
Lakini ni sawa tu kama ameamua na akaamua kuanzisha mahusiano na mtu mwingine kwa sababu ya pesa. Achana naye. Naongea hivyo kwa sababu naamini ipo siku ukijipata na ukiwa na maisha yako mazuri, atatamani kuwa na wewe na atajutia kuipoteza ile nafasi. Amini hilo bro.
Kweli unamaanisha hicho unachokizungumza kwamba nikitafuta pesa ipo siku atakuja kutamani kuwa na mimi, lakini wakati huo hatopata nafasi. Lakini kwa sasa hivi tayari yupo na mtu mwenye pesa. Atawezaje kunikumbuka hata kama nitapata pesa?
Kwa ardhi hii tulivu, kwa macho yanayotiririka.
Tulale bwana.
Roho inauma sana. Nimesimama hapa kimya, shanga bado una joto, jina lako linauma kwenye koo langu leo. Maua yamenyauka taratibu, mikono yangu imepotea. Nilikuona mara ya mwisho ukihema pole pole, sasa upepo unajibu kwa sauti ya mbali. La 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 la. La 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 la. Roho inauma sana, moyo unazama chini.
Mwenye demu wake kamchukua na mwenye mke nimebaki mikono mitupu.
Odi.
Mr. Labani, mbona kama vile hauko sawa?
Mimi niko sawa.
Hapana, nikutazama naona kama vile uko sawa kabisa.
Niko sawa mimi. Usiwaze, niko sawa kabisa.
Basi sawa. Nafurahi kuona uko sawa kwa sababu nilikuacha haupo kwenye mudi nzuri.
Sawa.
Basi sawa, kama uko okay, nimefurahi kuona ukiwa kwenye hiyo hali kwa sababu muda mfupi uliopita ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo nilivyoona umepumzika, nikatumia nafasi hiyo kutoka mara moja. Vipi lakini kwa sasa hivi unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri tu. Yeah. Labda. Yeah, niko sawa tu.
Mbona kama vile yani unangatangata maneno rafiki yangu? Kuna shida? Niambie kama kuna shida.
Hamna. Hata usiwaze. Hakuna shida yoyote, mimi nafikiri nikaoge tu kwanza afu kuna kitu nataka nikushirikishe.
Oh. Basi sawa, hamna shida kaka. Utanikuta hapo, umetulia.
Karibu sana Sira.
Asante sana kaka, nashukuru. Nishakaribia.
Kama una kumbukumbu vizuri, niliwahi kukuambia kwamba nina chumba ambacho nikihitaji kutulia au nikihitaji sehemu ambayo ina utulivu, huwa naingia katika chumba hicho, ninazidi kupangilia mambo yangu ama kuhakikisha ninaweka kila kitu kiwe sawa, kujua ni namna gani naweza kuendesha business zangu. Ndo hiki hapa. Na ndo maana nilikuwa na kulaumu kwa nini umepanga katika kile chumba, alafu nasema oh, nimepanga kwa sababu sijui ndo napata muda, utulivu, visababu kama vyote yani. Lakini mimi niliishia kukulaumu. Sababu ni kwamba mimi mwenyewe nafanya hicho kitu ambacho unakifanya wewe. Lazima nipate muda wa kutulia, nitafakari, nipige mahesabu. Ndo maana kuna sebule kubwa, alafu kuna chumba hiki sasa ambacho nakaa mimi mwenyewe. Kwa hata mwanamke wangu alikuwa akija huku ni kwa ajili ya kufanya usafi na kutoka.
Hongera, kiko vizuri sana kaka. Kinavutia.
Ni kawaida tu.
Sawa, lakini kuna jambo nimekuja kukuomba kama rafiki yangu, kama hutojali.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu yule kijana ambaye ulimpeleka jela.
Masara?
Ndiyo, Masara.
Okay.
Unajua kaka, sisi ni binadamu, tunakosea. Kwa namna moja namna nyingine, nilikuwa naona umsamehe tuweze kumtoa kuliko kumpeleka. Na ukiangalia ni kijana kama sisi, kwa ni vyema kama ungemtoa kule, maana sio mazingira mazuri sana.
Kwa hiyo wewe unaamini atakuwa amejifunza mpaka sasa?
Ndiyo, na imani atakuwa amejifunza kwa sababu ni muda mrefu amekaa kule.
Kumsamehe yeye kama yeye inakuwa ni ngumu sana. Labda okay, fine. Nitatoa dhamana kwa ajili ya yeye kumtoa huko jela, Lakini yote ninafanya kwa ajili ya mama yake mzazi. Na yatambua fika maisha yao ni magumu, sio rafiki sana bi mkubwa pale kukaa peke yake. Kwa hiyo nitamwekea dhamana ili atoke.
Baba ni mdogo wangu, hakuna namna, inabidi turudi tu nyumbani.
Nyumbani? Nyumbani gani? Mimi ninavyojua siku ile ya mwisho nilivyorudi nyumbani nikakuta moto umeteketeza kila kitu. Niliamini nimewapoteza wote. Nilijua baba, mama, wewe, kila mmoja amefariki. Ndiyo maana niliamua kubadilisha maisha yangu yakawa mapya kabisa, mpaka nikaamua kubadilisha hata jina.
Hapana mdogo wangu, tulinusurika wote. Mungu alituokoa. Tuliteseka sana kutafuta, lakini hatukuwahi kujua ulikuwa wapi. Tulisikia tu huenda nawe umefariki, lakini hatukuamini yasemwayo.
Kumbe mlikuwa hai kipindi chote hicho?
Ndiyo, baba na mama hawajawahi kukata tamaa, waliamini siku moja utarudi. Mpaka sasa umepita muda mrefu, lakini bado wanakusubiri.
Nisamehe dada, nisamehe kwa kukupa wakati mgumu. Umehangaika sana kunitafuta, lakini usingeweza kunipata kwa sababu ni tayari nilikuwa nishabadilisha jina langu kutoka Jovinus nikajiita Laban. Na yote nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka kuyafuta maisha yangu yote ya zamani. Nilitaka niwe mpya kabisa.
Mdogo wangu, usijipe lawama, ni vile tu kujua ukweli, lakini nafurahi tumeonana tena. Kingine, baba na mama wamekuandalia mwanamke wa kumuoa. Wanataka kukuona ukianza maisha yako mapya.
Pole sana kaka, mke wako amepata ajali, amepushiwa na treni.
Sikuwahi kufikiria kurudi nyumbani tena, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amenirudishia familia yangu, sina budi kufanya hivyo, nikawaone wazazi wangu na nisikilize matakwa yao juu yangu, kwa sababu familia yangu ndiyo faraja yangu.